Na si hata sisi kuzungumza, ni maafisa wa afya wanazungumza, Melody.
Exactly.
Tuliyasema tukasema, lakini yakawa tu. Sasa inasemekana Kisumu, Nyanza, COVID-19, visa vinaongezeka.
Naam. Hotbed. Nyanza imekuwa hotbed for COVID-19.
Hey. We, we.
Lakini wakati tulikuwa tukizungumza tukisema kwamba Wakenya watahadhari, na tukasema kwanza wakazi wa eneo la Nyanza watahadhari, uliniuliza maswali ambayo pia nitakuuliza. Ulisema kwamba nani ambaye hutoa tathmini ya maambukizi ya corona hapa nchini?
Serikali,
Good. Ukasema serikali. Tukasema nani ambaye amepanga sherehe za kitaifa za Madaraka Day zifanyike Kisumu?
serikali,
Good. Ukasema serikali. Tukasema nani ambao wanaonya watu dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona?
serikali.
Good, ni serikali. Na ukasema serikali imejua, imeangalia hayo yote, ndio corona ipo, sherehe pia zitakuwepo, manake yote hayo yanafanywa na serikali.
Unajua serikali ikifika hata kwako Melody, hata jikoni kwako watakupikia wakiamua. Serikali tu. We, serikali ilikuwa Kisumu.
Kwa hiyo serikali ilijua kwamba kuna ile Indian variant kule Kisumu,
Wewe unauliza kwani nani alitutangazia?
si ni serikali?
Basi so walikosa kujua.
So walijua kwamba hiyo Indian variant inapatikana kule Kisumu, si ndio? Na pia serikali ya Kisumu, wachana sasa na national government, serikali ya Kisumu pia ilikuwa imetangaza kwamba hospitali zimejaa, kwamba hawapati hata vitanda, walikuwa wanaenda kwa counties jirani.
Lakini Profesa Anyang' Nyong'o alisemaje? Alisema wengine tunaongeza chumvi. Huko sikia akisema hapa
Oh. Hapa kwenye mjadala wa JamboKenya.
akasema ndio kuna maambukizi lakini si sana, si sana.
Oh, si sana.
Melody, karibu mwenyewe mwatilia chumvi nyinyi waandishi wa habari.
Eh? Okay, kwa hiyo sasa saizi tuwaambie wazidi kuchukua tahadhari ama
Ni maafisa wa afya wa Kisumu ndio wanasema siku nzuri. Yes, wao ndio wamesema. Lakini wenyeji wa Kisumu sijui kama wanajua kuna corona huko. Unajua unaweza kuwa unatangaza tu lakini hata wenyeji hawajui hizo story. Ni nyinyi mnasema tuko kwa radio. Wao wanasema Citizen wanashinda kusema corona iko huku kutuharibia jina.
corona iko wapi? Ati tufunge biashara?
Ala ala,
Ati tuache kufanya kazi? Ah, dhikucho.
watu wana survive.
Corona onge.
But cha kimsingi ni kwamba Wakenya kwa jumla, Melody, na sio Kisumu peke yake, corona haijaenda.
Lazima tutahadhari. Wajua siku za hivi punde, haswa wakati sherehe za Madaraka Day zilipokuja, wakati tukianza kufurahia kwamba Madaraka Day inafika na pia Madaraka Day ikafanyika, kuna kidogo labda watu tulisahau kwamba bado corona ipo, tukaanza kulegeza kamba.
Tuendelee tu
Tusilegeze kamba, corona bado ipo.
kabisa.